Katika wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi, tuko katika kijiji cha Majalila ambapo lengo kuu ni kuhakikisha kwamba wananchi wanauelewa gani kuhusiana na ukatili wa kijinsia, wanauelewa gani kuhusiana na ndoa za utotoni, wanauelewa gani kuhusiana na mimba za utotoni, na hasa swala la ukatili wanauelewa kiasi gani. Tumezungumza na wananchi mbalimbali, kila mtu akaongea kwa mawazo yake, lakini tumeweza kuona kwamba siku ya leo tumeimaliza hapa wilaya ya Tanganyika. Mimi naitwa Laurent William wa Nyanja TV. Wa habari ambao wako katika mtandao wa kupinga ukatili wa kijinsia na utunzaji wa mazingira wametembelea halmashauri ya wilaya ya Tanganyika na kuongea na baadhi ya wananchi juu ya uelewa wao kuhusiana na masuala ya ukatili. Wanamtandao hao katika kampeni yao ya Yuko Wapi wametembelea maeneo mbalimbali kueneza kampeni hiyo ambayo inasema Yuko Wapi katika halmashauri zote.
Mtoto kuacha shule.
Kwa watoto kuacha shule ni wengi na ni asilimia kubwa. Kwenye asilimia 100 tunaweza tukaweka hata asilimia 50 na inagawana kabisa hiyo.
Ujauzito kwenye umri
Mimba za watoto wadogo.
Mimba za watoto wadogo ni nyingi mno na zinapitiliza kabisa, yani zinapita kiwango.
Unadhani ni nini hizo mimba za kwenye watoto wadogo? Nini ambacho kinasababisha kwa uelewa wako?
Cha kwanza ni tamaa. Tamaa. Cha pili, yaani maisha kifupi, si ndio inaenda kwenye tamaa huko huko. Maisha ni magumu mno, kwa hiyo tunaingilia kwenye tamaa.
Majina naitwa Anisa Baraka, mkazi wa Majalila.
Ni ukatili ni kitu gani?
Ukatili ni jambo la kufanya pasipo ridhaa yako.
Kwa mfano?
Kubakwa, kupigwa, kuingiliwa kinyume na ridhaa yako.
Yako?
Kwa majina naitwa Nzoka Mserengeti Madereke.
Tunataka utuambie ni nini maana yani ukatili, unajua labda unajua ukatili wa aina gani?
Mimi natambua ukatili ni pamoja na kumfanyia ukatili labda kwa mfano mwanafunzi wa darasa la saba amefaulu. Kwa mfano kama kwa makabila yetu ya Kisukuma unafanya vigiso za chini kwa chini, mtoto anaolewa pasipo labda makubaliano au shule ameacha. Huo pamoja ni ukatili wa kijinsia, mtoto umemkatisha malengo ambayo alikuwa nayo.
Kwa jina langu mimi naitwa Musa Leonard Tinga. Mimi ni mkazi wa hapa Majalila. Ndio.
Yaani wewe unajuaje kuhusiana na mambo ya ukatili?
Kiukweli uelewa wangu, kuna vitu ambavyo vimekuwa vikijitokeza sana ambavyo navishuhudia kwa macho yangu. Mfano unakuta kuna mtoto labda tuchukulie mfano wa darasa la pili la tatu, kuna baadhi ya familia zimekuwa zikimtumia yule mtoto kama ndio vile msaada mkubwa wa kuleta uchumi nyumbani. Unakuta labda ametishwa labda beseni la Chinese, vitu kama hivyo, anatembea mtaani kufanya biashara yule mtoto na kuleta kipato nyumbani. Sasa kila kitu kiukweli kinaniuma sana kama mtoto wa kiume, kwa sababu hata kama angelikuwa ni mtoto wangu anafanyiwa vile, siwezi nikarizika kiukweli. Hicho kitu kiukweli kinaniuma sana.
Leo ni siku kuu, ni kilele cha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Wewe kama mwananchi wa Majalila una lipi la kuzungumzia katika siku hii ya kupinga ukatili wa kijinsia?
Okay, nashukuru, lakini kitu ambacho ningependa kwa siku ya leo watu waweze kutambua kitu kimoja. Kitu ambacho ningependa waweze kukitambua ni kuachana na masuala ya kuwatesa watoto, wawape watoto malezi mazuri ili watoto nao waweze kutimiza ndoto zao, kwa sababu bila hilo hata wao pia wasingefika hapa walipo kwa sasa. Nilikuwa naomba hivyo.
Nashukuru sana.
Lengo kubwa la kuja hapa kuja kuwaona wagonjwa pamoja na wao wafanyakazi wa hapa kwa ajili kushirikiana kwa pamoja kupinga ukatili na unyanyasaji wa kijinsia, na vile vile tunatoa elimu za ukatili na vile vile kutoa matendo ya huruma kama hivi mnavyoona mbele. Katika kuelekea hiki kilele cha maadhimisho tumeamua tuje tutoe matendo ya huruma kwa kuleta vitu mbalimbali kama hivyo. Hapo tuna mopu kama hizi mnazoziona, tuna fagio, tuna sabuni, tuna pampasi kwa watoto ambao tunaamini kabisa hapa hospitali kuna watoto wadogo ambao kwa kufanya hivyo itachangia upungufu au tunazuia ukatili na unyanyasaji wa kijinsia katika mkoa wetu wa Katavi, kwamba jeshi la polisi mkoa wa Katavi tunafanya kazi zote hadi za kijamii, sio kwamba Kwenda kukamata tu wahalifu, hapana. Na tunakuwa na mahusiano ya kijamii kama hivi. Tumekuja katika hii hospitali kwa ajili ya kuonesha kwamba jeshi la polisi ni watu wazuri. Tunawafikia hadi wananchi sehemu mbalimbali. Kwa hiyo leo tumeamua kuja hapa kwa ajili ya kuonesha uasilia kwamba jeshi la polisi mkoa wa Katavi tupo vizuri, tumejipanga vizuri na tunaenda kwenye jamii, tunafikia jamii. Lengo kubwa la kuwafikia jamii ni kwa ajili gani? Ni lengo la kupata taarifa za uhalifu ili mkoa wetu wa Katavi uwe salama. Bila kufanya hivyo, taarifa za kiuhalifu hatuwezi kupata kwa uharaka. Jeshi la polisi peke yetu hatuwezi kufanya kazi peke yetu, lazima tushirikiane na
Kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ukatili katika halmashauri yetu ya Tanganyika haukubaliki. Hata hivyo, tuna mikakati mbalimbali. Moja ya mkakati ya msingi sana ambao tunaofanya katika halmashauri ya wilaya ya Tanganyika ni swala zima la kuweza kuunda zile kamati za kupinga ukatili wa kijinsia katika kata. Tuna kata 16, lakini mpaka sasa tuna kata 10 ambazo zilipata ufadhili kwa kupitia shirika la SATIFU kufundisha wale wanakamati kamati ya kupinga ukatili wa kijinsia, ili ikiibuka tu wanaweza wao wenyewe kama wao wakalishughulikia mpaka linapofika katika level yetu, maana yake tukawa tumeshaweza kuweza kutoa msaada. Kwa hiyo kuna juhudi mbalimbali. Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mpanda wa Tanganyika pia anasupport sana shughuli zote za masuala ya kupinga ukatili, hasa kwa kututengea bajeti ambayo itatufanya tupite katika vijiji mbalimbali na kata kwa ajili ya kutoa elimu ya msingi kuhusiana na masuala ya kupinga ukatili wa kijinsia. Naamini kwa umoja wetu tunaweza tukashinda swala hili la ukatili ambao of course sio la mara moja, isipokuwa elimu ni endelevu na kwa pamoja tunaweza tukashinda. Asante sana.
Okay, tumetembea mtaani lakini tumeshuhudia kuna changamoto kadha wa kadha. Mojawapo ni katika swala la malezi.